Kwa ujasiri, nashukuru kwa nguvu zako, nashukuru kwa wokovu, nashukuru kwa ujasiri ambao Bwana kila mtu aliyeniona nao anashangaa.
Video hii ninayoiweka hapo mbele, hayo ni maneno ya rafiki yangu, shujaa wangu, rafiki yangu kipenzi Sifa, ambapo tulikuwa tukimkimbiza hospitali ya Moi pale Muhimbili, lakini hali yake ikabadilika ghafla kwenye gari. Ikabadilika, na kwa sababu tulikuwa na daktari kwenye gari, akamhudumia, na alivyomhudumia, alipopata ufahamu, kwa sababu pale alipokuwa amekaa alikaa na muuguzi, akasema, akamwambia dereva simamisha gari. Akasimamisha gari, alafu akasema naomba daktari shuka hapo ulipokaa, nataka dada Modesta ndo aje akae hapa. Nikamwambia dada, huyu ni muuguzi wako ambaye chochote unachotaka akufanyie anaweza kufanya. Kwa hiyo ndio maana tumetaka kae karibu na wewe. Akasema hapana, naomba ashuke, nataka uje ukae hapa. Basi tukabadilishana siti, mimi na muuguzi. Kaenda kukaa pale alipokuwa amekaa muuguzi. Nilipofika pale akaniambia nataka unikumbatie kama unavyonikumbatiaga hospitali, na maana tulikotoka, nataka unikumbatie hivyo. Nikafanya hivyo. Akasema nataka unishike kichwani. Nikafanya hivyo. Akasema naomba chukua simu yako. Nikasema niko nayo mkononi. Akasema naomba unirekodi, nataka kuongea. Nikamwambia dada, sasa hivi una maumivu, hauruhusiwi kuongea sana. Akasema naomba unirekodi. Nikachukua kamera nikawasha, nikaona ni giza, kamera haionyeshi chochote kwa sababu ilikuwa ni usiku saa 6. Nikamwambia ni usiku na kamera haionyeshi chochote. Akaniambia rekodi hata maneno tu, kama haionekani picha, rekodi maneno tu. Kwa wakati ule nilikuwa nimechanganyikiwa. Kwa wakati ule nilikuwa nimechanganyikiwa. Kwa wakati ule nilikuwa nimechanganyikiwa. Na moyo wangu ulikuwa na maumivu sana, na mimi nilikuwa na changamoto. Nilikuwa namuona akiwa katika hali mbaya, basi na mimi nilikuwa naumia. Kwa hiyo hata kurekodi mimi nikaa nataka nisimrekodi, nimdanganye kwamba narekodi. Lakini sijui Mungu alivyomuongoza. Alichokifanya, akaushika ule mkono wangu, akaukumbatia ule uliokuwa na simu, akaukumbatia, alafu akaniambia anza kurekodi. Maneno hayasikiki vizuri kwenye sauti hii, ndio maana nimekuwekea maandishi ili uwe unasikiliza yale maneno. Kama sehemu sijaweka maandishi kwa sababu gari ilikuwa inakimbia ili tumwaishe hospitali. Kwa wakati mwingine yalikuwa hayasikiki vizuri, ndio maana nimeweka maandishi. Sehemu ambayo sijaweka maandishi basi ujue hata mimi nilikuwa sijasikia vizuri. Lakini huu ndio ulikuwa ukili wa Sifa mpaka tuko hospitali. Yeye alichoka kwa maumivu aliyokuwa nayo. Kifo kilikuwa kimtishi. Alikuwa haogopi, ila sisi tulikuwa tunamhitaji. Hivyo nikanamwambia mdogo wangu, naomba pambana. Tunakupeleka kwenye hospitali kubwa, kwa gharama yoyote utapona. Lakini yeye akawa anasema kwamba dada, mimi sioni njia. Sioni njia ya kupona. Na ndio maana hata katika maneno yake hayo utasikia anasema, Mungu ni kweli mimi sioni njia. Lakini nikaa nasema hapana, utatibiwa na shida amesema inatibika. Lakini yeye alikuwa anasema hata tunakoenda sioni njia. Na ndio maana kuna sehemu utaona anasema, Mungu ni kweli mimi nakuwa sioni njia, lakini wewe unajua. Kwa pamoja na kwamba alikuwa katika hali ngumu, katika hali mbaya, lakini bado alikuwa anaweza kunifariji hata mimi. Kwa hiyo baada ya kuondoka ndo nikajua kwamba kumbe maneno haya Alikuwa anamaanisha hata hospitali tunakoenda bado haoni njia ya yeye kupona.
Yesu, nakupenda, nakushukuru kwa neema yako, nakushukuru kwa wokovu wako, nakushukuru kwa msaada wako. Wewe Mungu mwenye nguvu, baba zetu wa imani walitenda mengi kwa mkono wako, walifanya mengi kwa msaada wako. Ee Mungu, hata sisi utamani tuyafanye hayo. Nguvu yako, msaada wako uko juu ya vyote, uko juu ya kila kitu. Mimi nakushukuru, mimi nakushukuru kwa sababu Bwana, pamoja na maumivu haya umejua lipo jambo naweza nikalifanya. Mungu wa uwezo, Mungu wa neema, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Kwa ufahamu wangu Bwana, nimechoka. Kwa ufahamu wangu sioni njia, kwa ufahamu wangu sioni mbele, lakini wewe Mungu, wewe unaona mapenzi yako Bwana, mapenzi yako Yesu. Ee Mungu wa neema, Mungu wa baraka, Bwana, nakosa la kuomba, nakosa la kukuomba Bwana, nakosa la kukuomba Bwana. Zaidi ya yote nakushukuru, nashukuru kwa neema, nashukuru kwa rehema, nashukuru kwa nguvu, nashukuru kwa ujasiri, nashukuru kwa nguvu zako, nashukuru kwa wokovu, nashukuru kwa ujasiri ambao Bwana kila mtu aliyeniona nao anashangaa. Mungu nakushukuru, sio mimi, ni wewe ndani yangu. Ninakushukuru kwa upendeleo wako, ninakushukuru kwa ajili ya watu wako, ninakushukuru kwa rehema zako, ninakushukuru Bwana. Nakosa lugha ya kutumia, moyo wangu unashukuru, nawe Bwana unaona kwamba nakushukuru. Yesu wa neema, maneno hayatoshi, moyo wangu unauona, akili yangu unaiona, ufahamu wangu unauona. Wakati mwingine Bwana, naona kama nimechoka, lakini najua Bwana, lipo jambo umelitazamia.